Utabaki kuwa wangu, haijalishi wasemavyo eti kisa mimi na wewe tu mabinamu. Kwani kumpenda binamu yangu kosa langu liko wapi? Kwani kumpenda binamu yangu kosa langu liko wapi? Binamu yangu ndo chaguo langu, moyo wangu umeshazama kwenye penzi. Binamu yangu ndo chaguo langu, moyo wangu umeshazama kwenye penzi.
Peke yako uliniahidi wewe peke yako kabisa, ukaniambia utaongea na ako wa kike, utamwambia kuhusiana na Bahati, lakini leo hii Bahati amepelekwa nyumbani kwake na wewe upo hapo, upo kimya tu, umetulia, hufanyi lolote lile anko. Eh? Hii inawezekanaje anko? Na wakati wewe ndio mwanaume hapa anko, wewe ndio una neno la mwisho anko, wewe ndio una kila sababu ya kuongea kitu na kikakubalika hapa nyumbani, lakini leo hii Bahati kapelekwa nyumbani kwake na wewe upo hapo umetulia tu anko. Hii inawezekana kabisa anko? Jua anko, mimi nakuheshimu sana anko, nakuheshimu sana anko wangu, lakini kwa hili hapana kabisa, siwezi. Haiwezekani iwe hivi anko wangu, haiwezekani. Amani gani unaitafuta? Amani gani unaitafuta anko?
Maandiko yanasema Mkristo kamilika kipindi cha majaribu.
Mkristo eh? Mkristo eh? Ina maana wewe ndio Mkristo, si ndio anko? Wewe ndio Mkristo. Bina na ako wote ni wapagani, si ndio? Wote ni wapagani, wewe ndio Mkristo tu. Unajua kwamba tunataka amani. Unajua kwamba hutaki mambo ya vurugu. Amani kwenye ndoa yako ndio unahitaji. Sasa unategemea nini kwa Bahati? Kwa Bahati unategemea nini anko? Niambie labda. Kwa Bahati unategemea nini? Unategemea kabisa Bahati kule ataishi na amani? Amani ataitoa wapi kule? Eh? Na kanisani kila Jumapili unaenda, na wakati unalazimisha mtoto kwenda kuolewa ambapo hapapendi, sehemu ambapo hahitaji kuishi. Hapo itakuwaje? Unamtakia nini yule? Unamtakia nini? Kumbuka mimi ndio naipenda Bahati yako. Kumbuka mimi ndio naipenda Bina, lakini wewe umekaa kimya. Nani anitetee na wakati wewe ndio anko wangu? Unategemea kabisa Bahati kule hawe na amani yako? Kweli Bahati atakuwa na amani? No, hii kabisa haiwezekani anko wangu. Hii haiwezekani kabisa anko.
Anko, Onesto, naomba utulie kwanza kidogo. Haya yamepitika hapa mwanangu, hauwezi kufahamu.
Kuyafahamu kivipi anko? Kuyafahamu kivipi? Niyafahamu kivipi anko? Kivipi kwani niambie kivipi niyafahamu kivipi? Na upo kimya tu umetulia anko. Yaani anko mimi sijui nikuite nani? Sijui nikuite kaka yangu, sijui nikuite mdogo wangu, sijui nikuite rafiki yangu. Mbona kwa hivi anko umefikia wapi anko? Unafikiria wapi anko? Kumbuka wewe ndio baba hapa nyumbani. Kumbuka wewe ndio kiongozi hapa nyumbani. Sasa inakuwaje anko anakuendesha? Ah, anko, yani umenichoma sana anko. Umeniumiza sana anko. Ni kitu ambacho hujui tu. Umeniumiza sana anko wangu. Hadi nifike kukuambia hivi nimeumia sana. Na kitu kimoja nikwambie tu anko wangu. Hapa nyumbani kwako sitokaa nikapakanyaga tena. Ninaondoka.
Mwanangu. Yaani hao watoto wanataka mimi wagombane vurugu kwa mambo ya dunia yanayopita hivi. Ee Mungu wangu, nakuomba Baba unitendee makuu kwa hili.
La Azizi, mimi sitaki nione hayo machozi yako. Unajua ninapoendelea kuona machozi yako unanipa wakati mgumu mke wangu. Nakuomba tuanze kujipanguza machozi.
Yaani leo mume wangu ndugu yangu Yaani wewe acha tu ndugu yangu. Yaani babati. Nimezaa mwenzio kazaa. Yaani nimezaa ndugu yangu. Kwao na ule mvulana. Ndugu yangu, umejua amenikaribishaje mume wangu? Waliponiona karibu, karibu. Sisi wote tukakaa pale. Baba, tukapewa hivyo vyakula. Ha. Ni hatari kweli. Yaani mpaka nikashanga. Nikasema Mungu, kumbe mwanangu kapendwa. Na hivi baba Bahati kimoyo moyo, alafu nilikuwa naongea, wengine wasinisikii. Wakinisikia si wataanza kupiga kelele. Yaani Bahati wangu mimi, yaani nilikuwa nasema mtoto wangu alikuwa bado hajapata mchumba. Sasa hivi mwanangu amepata mchumba ndugu yangu. Yaani hapa sasa hivi Hey! Wewe acha tu. Yaani baba Bahati, hivi mwanaume subiria tu pesa zinafika. Walikuwa wananiambia wao mwezi huu wanakuja na kila kitu hapa kwetu. Nilipofika tu chakula kikatengwa, nini, maji tukapewa, tukaanza tumia pale. Nikasema mimi naondoka zangu ndugu, naenda. Unaona? Sasa ndio nimekuja na vishoboshobo huko ndugu yangu. Fika sasa hapa. Mume wangu, umeshapata wewe, kaa tu mume wangu. Usicheke kwanza na wewe. Furahia. Tumepata hela, hela zimeingia. Maana wewe hapa kwa sasa, ikiwa kuniogesha, unaniogesha kwenye miguu, nikiomba maji ya kunywa unanipa, naona hapo. Lakini kwa vingine, sawa. Kama ni chakula nikikuomba, wewe unanipa tu. Lakini kwa vingine kwa Bahati usiongee. Yaani mimi ndio takanya cha kila kitu. Kwa sababu pale kisi unapowaona pale, mimi ndio kiboko yao. Mimi ndio ambaye nitawaweza wale. Lakini kwa wewe hauwawezi wale. Ni mimi tu. Upo baba. Na kwa sasa hivi Wabati, mgeni ambaye atakayeingia kwenye ile mlango yetu ile, sawa, akifika hapa, mama Bahati yuko wapi? Umwambie hayupo.
Wewe tena mke wangu.
Alafu nisikie tu umekaa kimya, umeshindwa kuongea. Hey. Ndio hivyo mwanangu, usiwaambie kama nipo. Naenda kulala, sawa?
Ee Mungu wangu, wasamee baba, kwa sababu hawajui watendalo. Haya dunia kweli. Yeah.
Baba,
Naam mwanangu.
mimi kuna kitu kimoja namsikitikia kaka sana. Mpaka namsikilia huruma. Kutokana na majanga anayoyapitia baba. Mwisho wa siku ali itamletea matatizo huko. Kwa nini kaka anakataa ushauri? Hivi inakuwaje asisikilize ushauri na akapotezea tu mambo kama yale?
Ni kweli kaka yako ana mambo mengi anampitia. Na unajua mambo ya dunia ni mengi, ni mengi sana. Lakini unajua mengine ni kumwachia yeye mwenyewe tu aendane na mambo yake. Sio sana umuingilie katika shughuli zake. Ila tu kikubwa ninachokwambia, hata Biblia ilisema ya Kaisari mwachie Kaisari. Sawa?
Ndio baba, sasa inaumiza sana maana mwisho wa siku labda inaweza ikamletea matatizo.
Yeye Kaisari anajua huko na mambo yake ya Kaisari. Yeye kakako ataendelea na ya kwake. Wewe yaache, fuatilia kwako. Sawa mwanangu?
Ndio.
Ila ninachofikiria kwamba mwanangu, je, umekujaje? Maana unajua mimi hapa sasa hizi njaa. Je, tutakula nini?
Baba, usijali sana.
Mwanangu.
Ni kwamba leo mida ya jioni, mida ya usiku.
Okay. Sawa.
Usiku tuna uharibifu fulani ambao tunauandaa tufanye kwa nyumba fulani hapo. Sasa nahisi kwamba asubuhi baba nitaamka na pesa.
Sawa mwanangu, kazi njema mimi nakutakia kabisa, kwa sababu unajua hata yule kijana mwenzako niliyokuambia nenda kwake, maana kwamba yule kijana kwao anaishi vizuri, wanaishi vizuri tu familia yao vizuri kwa sababu ya kazi yake yeye. Basi na mimi nakutegemea wewe, ndio kiranja changu, na kazi iwe nzuri tu, kwa sababu kazi na yenyewe ina mambo yake. Ila nakuomba tu mimi kama nakuambia mwanangu, nenda, utaenda na utafanikiwa.
Baba, kwa ndio hivyo, nisipoteze muda.
Naomba tu usiwe na shaka, maana asubuhi mambo hayajaenda vizuri. Alafu kitu kimoja baba, ni kushukuru kwa sababu kipindi cha zamani kile nilikuwa nakataa hii kazi.
Ndio.
Nilikuwa najiweka kuwa na mabible sana, kujiweka mtanashati, mchungaji.
Mwingi wa Biblia.
Lakini naona kazi imenipatia manufaa mpaka sasa hivi nimepata suti kazini ambayo inaninufaisha, ambayo ninaonekana mtaani. Kwa hiyo baba, nitakubadilisha baba, nitaamka na hela.
Ndio vizuri mwanangu. Kwa hali ya maisha tulionayo ni tete, eh? Wewe ndio nakutegemea.
Alafu baba, ngoja mimi naangalia muda kwa sababu tuna planification. Mimi naomba niondoke ili nimalize shughuli zangu.
Haya mwanangu. Sawa mwanangu. Kazi njema.
Kila kitu kitakuwa sawa baba.
Wewe ndo mrisi wangu bwana. Haya, haina shida.
Baba, niombee baraka.
Haina shida.
Baba, mimi nahitaji leo nimalize kazi.
Fanya kazi tu mwanangu. Mimi ndo Mzee Magata bwana. Na wewe ndo Tozi Magata. Lazima unifuate mimi baba yako. Nilikuwa hivyo hivyo.
Kumpenda binamu yangu kosa langu liko wapi? Binamu yangu ndo chaguo langu. Moyo wangu umeshazama kwenye penzi. Binamu yangu ndo chaguo langu. Moyo wangu umeshazama kwenye penzi.
Karibu, na hapa ndo nyumbani kwangu mimi.
Asante kaka.
Yeah, ndio. Hapa ndo nyumbani kabisa.
Ila kaka,
Ndio dada.
sasa nini ule kutoka nyumbani haraka haraka hata hujaikaa tujakuona?
Ndio nilitoka haraka maana kuna harakati fulani niliwahi kuzifanya kwa haraka haraka na ziliniomba niweze kufanya kwa haraka. Ndio maana nilifika tu na kuondoka. Maana nilipata nyumba kwa haraka sana. Maana sikutaka kulala pale. So unajua pale vyumba ni vidogo.
Si kaka yuko pale jamani.
Ya, unajua watoto zina mambo mengi yule. Niliamua tu nitafute sehemu yangu niwe na sehemu yangu peke yangu. Hivyo sikutaka tu kukaa, niliona tu niweze kutafuta sehemu haraka haraka ambapo nilitafuta tu, niliamua kwenda kwa haraka haraka.
Vipi kaka? Kaka jamani, mbona niangalia?
Ada.
Kaka.
Unaumwa?
Hamna kaka, mimi siumwi.
Haumwi?
Nipo vizuri.
Unasema kabisa upo vizuri?
Ndio, kwani wasiwasi wako nini?
Ada, kumbuka kwamba mimi ndiye kaka yako. Una ndugu mkubwa hapa kama mimi. Sasa ukiwa unanificha mimi, unategemea umwambie mtu mwingine nani?
Kaka mimi siumwi, yani mimi nipo vizuri tu. Hamna chochote.
Upo sawa kabisa?
Yaani nipo fresh.
Sawa kabisa. Kawaida.
Kawaida.
Lakini mbona umetapika pale?
Unakuta nimekula cabbage ile haijaniingia sana rohoni.
Umekula cabbage?
Nipo vizuri.
Upo sawa eh?
Nipo fresh kabisa.
Oh, kama uko vizuri ni sawa. Basi haina shida, haina shida. Hapa ndo nyumbani. Kama ukisikia njaa, chakula kipo ndani, utajipikia peke yako.
Haya,
Utakula. Chakula kipo ndani.
Najaribu kuitafuta amani na furaha katika ndoa yangu, lakini haiwezekani. Bahati mke wangu, laiti ungekuwa ndani ya moyo wangu, ungejua jinsi gani ninavyokupenda. Mungu wangu.
Wewe vipi na mtandio wangu? Umeona mtandio wangu ugeuze shuka?
Ati mke wangu, nimefanya nini?
Eti unalala hapo umejifunika mtandio wangu, usikie hata haya.
Lakini kwa nini unanifanyia haya?
Yaani ungejua jinsi ninavyokuchukia we mkaka. Yaani hungepata ujasiri wa kuchukua mtandio wangu eti unajifunika.
Bahati, kwa nini unanipa wakati mgumu mke wangu? Lini hasa ambayo nimelifanya mimi?
Hujui kosa? Eh?
Mimi sijui kosa langu, unanihukumu bure mke wangu. Nimetoka chumbani nimekuja kulala hapa sebuleni. Yote hayo ni kutafuta amani katika ndoa yetu. Basi kama ningekuwa nimefanya kosa ungeniambia ili nikuombe msamaha.
Kosa lako ni kumng'ang'ania mwanamke ambaye hakupendi.
Bahati mke wangu, mimi kama nimetoka chumbani nimekuja kulala hapa, najaribu kutafuta amani katika ndoa yetu. Lakini kwa nini hautaki kubadilika mke wangu? Lini utabadilika? Nifanye nini ili ubadilike?
Nibadilike kwa lipi? Wewe una la kufanya? Unataka amani? Nitoe hapa kwako nirudishe nyumbani ndio utabadilika.
Na imani utabadilika tu kwa sababu nampenda. Ipo siku atakuja kukaa kwenye moyo wangu. Bahati. Bahati.
Bahati, najua kabisa wewe umeolewa na kwa sasa hivi unaye mume wako, hata kama najua hujaolewa kwa kuridhia kwako wewe, ila nisingependelea tuongee kwenye mazingira haya, maana watu watapita sana tu na watatuona. Hivyo ila kikubwa ambacho nakuomba Bahati, nakuomba tuweze kufika hata pale karibu na nyumbani, tuongelee pale vile kuliko hapa.
Mimi naogopa mwana.
Tumeshakaribia nyumbani, tufike nyumbani ili tukae chini tuongelee tukiwa chini.
Hapana. Namuogopa sana mume wangu.
Naomba tuweze kwenda Bahati.
Mimi namuogopa mume wangu akija kujua napo.
Niamini mimi Bahati, hatojua mumeo. Naomba tuondoke. Bahati, inamaanisha kuwa nataka kurudilia hapa hivi?
Ndio.
Hapana Bahati, ni nyumba basi, uingie hata ndani mwangu, uione basi hata mazingira ndani mwangu.
Hapana. Unajua napenda lakini ndio hivyo tena nimeshaolewa.
Bahati, sawa Bahati, mimi najua kabisa umeshaolewa, lakini naomba uweze kuniamini. Ninakuomba, yani uingie hata ndani uone hata mazingira ndani mwangu. Ukiyaona tu, yani mimi moyoni nitaridhika Bahati. Tafadhali naomba twende.